Kwa fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha hapa tukiwa na afya njema. Naomba kwa niaba ya Sekretarieti ya Bunge kukupongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi tarehe 27 Oktoba kuwa rais wa 31 wa Interparliamentary Union. Na uchaguzi huo unakufanya mwanamke wa kwanza kutoka bara la Afrika kushika nafasi hii muhimu na adhimu. Mheshimiwa Spika, kuchaguliwa kwako ni kielelezo cha imani kubwa walionayo wanachama wa IPU, na hapa nikiongelea wanachama wa IPU namaanisha wabunge duniani kote, kuhusu weledi, uwezo, uzoefu na maono ulionayo katika kuiwezesha IPU kufikia malengo yake ya kujenga mabunge imara, kuleta demokrasia na haki za binadamu, usawa wa jinsia na kadhalika. Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Spika, Rais wa IPU, naomba kwa ufupi nieleze malengo ya IPU na majukumu ya rais wa chombo hiki cha kimataifa. Umoja wa Mabunge Duniani, yani IPU, ulianzishwa mwaka 1889 na hivyo mwaka huu 2023 umoja huu umetimiza miaka 134. Na malengo kuu ya IPU ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kuwezesha wabunge kujadili ajenda muhimu na migogoro inayoikabili dunia pamoja na kutoa maoni yake kuhusu utatuzi wa masuala hayo. Lakini pili ni kutoa elimu kuhusu majukumu na kazi za vyombo vya uwakilishi. Jambo hili linafanyika kwa njia ya mikutano, warsha, semina na kadhalika. Na tatu, kupigania demokrasia na kulinda haki za binadamu kama kigezo muhimu cha kuleta maendeleo endelevu. Na nne ni kuwezesha mawasiliano na uratibu miongoni mwa mabunge na wabunge duniani kwa kubadilishana mawazo, uzoefu na maarifa. Kwa ufupi, IPU ni kitovu cha mijadala ya kibunge duniani kuhusu changamoto mbalimbali zinazoikabili dunia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika na Rais wa IPU pamoja na viongozi wote, naomba kwa ufupi nigusie majukumu ya Rais wa IPU. Maana kuna baadhi ya watu wanaona tunashangilia lakini hawaelewi kwa nini tunashangilia. Kwa mujibu wa kanuni za IPU, Rais wa IPU huchaguliwa kwa utaratibu wa mzunguko, yaani rotation, miongoni mwa kanda sita za IPU na hushikilia madaraka kwa kipindi cha miaka 3. Aidha, Rais wa IPU ni mkuu wa kisiasa wa chombo hiki ambaye huongoza vikao vikuu vya maamuzi ndani ya IPU, yaani Baraza Kuu, Governing Council, pamoja na kamati ya utendaji ambayo husimamia utekelezaji wa kila siku wa maamuzi na maazimio ya IPU. Vile vile, Rais wa IPU huiwakilisha IPU kwenye mikutano na makongamano mbalimbali ya kimataifa. Pamoja na kutekeleza malengo yake, IPU imekuwa ikifanya kazi kwa karibu na Umoja wa Mataifa, United Nations, yani UN, kuanzia mwaka 1996. Na mwaka 2002 UN iliipa IPU hadhi maalum ya kuwa Permanent Observer Status. Hivyo, kutokana na wadhifa wake, Rais wa IPU atakuwa anahudhuria vikao mbalimbali vya UN. Kwa ufupi, hayo ndiyo majukumu ya Rais wa IPU. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika na Rais wa IPU na viongozi wote mliopo, ni dhahiri ushindi huu wa Dr. Tulia sio tu umeleta na kulijengea heshima bunge letu, bali umeiletea heshima kubwa nchi yetu, Afrika na duniani kwa ujumla. Tuna imani kuwa chini ya uongozi wako Mheshimiwa Dr. Tulia, IPU itafanya kazi kwa karibu zaidi na mabunge kwa mujibu wa malengo na mpango mkakati wa IPU, yaani IPU Strategic Plan, ili kuyawezesha kutekeleza kwa ufanisi majukumu yao ya kutunga sheria, Kuwakilisha wananchi na kushauri serikali zao. Vile vile, chini ya uongozi wako tunaamini utaipa msukumo mkubwa diplomasia ya kibunge ambayo ndio nyenzo muhimu ya utatuzi wa migogoro na kuleta amani duniani. Mheshimiwa Spika na Rais wa IPU, tunaelewa majukumu mazito ambayo yako mbele yako. Kwanza ukiwa ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, lakini pili ni spika wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sasa rais wa IPU. Lakini kama nilivyoeleza hapo awali, tuna imani kubwa kwamba kwa uwezo na uzoefu wako utayatekeleza majukumu yote haya kwa ufanisi na kwa viwango. Aidha, napenda kukuhakikishia kuwa mimi na watumishi wenzangu wa ofisi ya Bunge tutafanya kila linalowezekana kuwezesha kazi na majukumu yako kuwa mepesi na yenye ufanisi mkubwa. Kwa lugha ya Kigogo tunasema you will never walk alone. Tutakuwa na wewe muda wote. Baada ya kusema hayo, napenda kuhitimisha kwa kuwashukuru viongozi wote. Kwanza Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, waheshimiwa wabunge na viongozi wote wa chama na serikali ambao mmeitikia wito wetu na kuja kujumuika na sisi hapa kwenye mapokezi haya ya kihistoria. Nawashukuru kwa kunisikiliza na asanteni sana.